Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, Zari the Boss Lady uvumilivu umemshinda. Wakati watu wanasogezwa na kuwekwa kwenye listi, wengine wanapelekwa straight mpaka kwenye akaunti mama zaidi ya the Big Boss Lion, namaanisha Simba wa mbuga ya Tandale aka Chibu Dangote. Basi Zari, kuna shabiki mmoja ambaye amemjibu kitu ambacho ni dongo zito kwa Diamond Platnumz, lakini pia Diamond Platnumz kama ameipata hii na kama bado hajaipata, basi hapa ndani ya HBTV ni sehemu ambayo pia anajipatiaga update. Wewe ni nani usiendelee kujipatia update kupitia hapa, kwa sababu ni sehemu sahihi 100% tunakusogezea habari zenye uhakika zaidi. So Zari ameposti video ambayo ameiweka kwenye akaunti yake mama zaidi ya Instagram, akaunti ya mwanaye, namzungumzia Princess Tiffah, video ambayo inamuonesha Tiffah akiwa anaenjoy zaidi, lakini pia ni video ambayo inamuonesha Tiffah akiwa anaongea ongea maneno kadhaa ambayo yeye alikuwa anahitaji kuyaongea, na kisha Zari akawa ameandika ujumbe ambao unasomeka hivi: I love her a lot. Akaweka emoji ya moyo, emoji ya kopa, emoji yenye kadoti chini, emoji ya kuashiria kwamba ni kweli anampenda sana sana. So Zari akawa ameandika hivyo, ambapo kwa Kiswahili anamaanisha kwamba ninakapenda sana haka, yani akaka binti ninakakubali ile ile, nampenda sana, yani nampenda mwanangu. Lakini akasema kwamba I love you not for $5, yani ninakupenda lakini sio kwa kiasi cha dola 5 tu. Kwa wale ambao hamfahamu kwa nini Zari amesema kwamba ninakapenda haka sio kwa kiasi cha dola 5, naomba nimsogeze Miss Billion awaelekeze ni kwa nini ameandika hivi ya kwamba anakapenda sio tu kwa shilingi ama kwa hii pesa ambayo ni dola 5 kama ambavyo alikuwa ameongea. Has Billion, hebu tuungane na Miss B kwanza tukasikiliza kile ambacho alikuwa anajaribu kumaanisha Miss Billion.
Okay. E bana, kwa wale tu ambao mmekuwa mkijiuliza kwa nini labda Zari the Boss Lady ameandika kitu hiki au Princess Tiffah ameandika, by the way ni account ya Princess Tiffah, right? Yeah. So ameandika ya kwamba no longer love her $5. Sasa hiyo ilikuwa inamaanisha, nakumbuka kuna siku Zari aliweza kuposti video kwenye hii Instagram ya Princess Tiffah. Princess akionekana kumsumbua sana mama yake, like mama anahitaji ile lipstick, mama anataka nini ya ehe.
Yeah, sure.
Alafu mama yake anamwambia hapana bwana, hizi itakuwa mama yake alinunua kwa ajili ya watu, maana alikuwa anamwambia hapana bwana, hizi kuna marafiki zangu nataka niwape zawadi. Sema mimi nataka but I want them, unajua zile ya ehe, nataka nitumie, sijui nifanye nini hivyo. Zari akawa amemuuliza mwanae, kwa nini unapenda muda wote tugombane yani? Akaambia mi nataka sasa, si unajua ile akili ya kitoto
Yeah, na ni kipindi pia ambapo alikuwa sio lipstick tu, nakumbuka alikuwa amechukua mpaka mawigi ya mamake.
mawii amevaa, yeah.
Yes, so ilikuwa ni moja kati ya moment ambazo naweza nikasema ilikuwa ni za utani, lakini it was meaning something.
Yeah. Kwa hiyo pale akawa anang'ang'ania sasa akili ya kitoto ile, nataka bwana, nataka. Akaambia Zari akamwambia mwanae, mimi na wewe kwani ni marafiki? Tiffah akasema yeah.
Yeah, sure.
Akamwambia Zari kwanza akamjibu akamwambia sisi sio marafiki. Akamuuliza how much do you love me?
Yeah, na hapo ndipo likazaliwa
Ya hapo ndipo likazaliwa sasa. Tiffah akasema ya kwamba 5. Akaulizwa 5 what? Akasema $5.
$5.
Yeah, $5. $5. Mamake alikuwa surprise, unajua ile, yaani unanipenda mapenzi yote haya unanipa dola 5.
Yeah. Dola 5.
Serious? Yeah, kwa hiyo hivyo jamani, kwa wale tu ambao mmekuwa mkijiuliza kwa nini Princess Tiffah, by the way ni Princess Tiffah, si ndio? Ameandika ujumbe ule kwenye akaunti yake ya kwamba I love her but no longer love her $5.
Yeah, kwenye akaunti yake mama zaidi ya Instagram.
Yeah.
Nadhani ni kwa sababu hii hapo, na sio nadhani, ni kwa sababu ya ujumbe ambao ulikuwa ushapita mwanzo. By the way, Billy, ningependa kama utaipata ya waione ili wapate kujua kile.
Yeah, na kama nikipata airtime nitawasogezea hiyo video pia.
Mimi nadhani nimemaliza.
Asante Miss Billion, mimi ni Tage Has Billion. E bwana, kwa namna ambavyo nilikuwa nahitaji mfahamu zaidi ni ka historia fulani hivi ambako Miss B tayari ameshasogezea kuhusiana na namna ambavyo $5 imejitokeza kwenye akaunti hii ya Princess Tiffah. Hiyo ndo hali halisi. Sasa kitendo cha Zari the Boss Lady kuweza kuposti hiyo caption ambayo ilikuwa imesindikizana na hiyo video, basi kuna baadhi ya watu ambao wamejitokeza pale na kuweza kuongea vile ambavyo alikuwa anahitaji wao, lakini kikubwa zaidi ambacho ningetamani ni wainform ni kwamba watu walikuwa wanahitaji Zari amruhusu Diamond Platnumz kupata airtime ya kuweza kufika South Africa, yani akaonane na watoto wake. Na miongoni mwa watu ambao waliweza kusisitiza hili mpaka inanibidi niwasomee tu kile ambacho alikuwa amekiandika ni huyu hapa Veronica Bernard. Sasa unaambiwa Veronica Bernard yeye amekuja akamwambia Zari, please Zari, waruhusu hawa watoto waweze kuonana na baba yao, yani mruhusu Diamond Platnumz aweze kupata nafasi ya kuja SA South Africa. Wabongo wengi wanapenda sana kutumia neno bondeni, so waruhusu watoto waonane na baba yao ili Diamond Platnumz apate airtime ya kuweza kuja bondeni na kuweza kuonana na watoto wake. Zari hakuvumilia kile kitendo ambacho alikuwa amekijibu. Ni vile Zari siku zote akishaona comment inayohusiana na Diamond Platnumz, I say ni lazima aijibu, na hii ya moja kati ya hawa warembo wangu Veronica Bernard aliweza kujibiwa na yeye. So Zari akaja akamtaga akamwambia Veronica, kuna aliyemkataza ama it is his ego ya EGO, na akamwambia please enjoy your holidays. Veronica, umeambiwa kuna aliyemkataza ama it is his ego, please enjoy your holiday. So ilikuwa ni moja kati ya message ambayo Zari the Boss Lady ameamua kuijibu live mara baada ya Veronica kwenda kucomment kwenye hiyo video ya mtoto Tiffah ambaye anatumia hilo jina la Princess. Lakini pia watu wamekuwa ni wengi ambao wameweza kuongea vitu tofauti tofauti kulingana na kile ambacho kilikuwa kimejitokeza. Maybe Miss B ningetamani aweze kuniambia na yeye hivi ni kwa nini mara nyingi Zari amekuwa zaidi na hawa watoto, especially huyu wa kike, kuliko watoto wengine wote, hata wale wakubwa naona hana ukaribu nao hivi.
By the way, yes, mi pia nilikuwa nahisi kitu hicho ya kwamba hana ukaribu na watoto wake wakubwa, lakini kuna kitu kimoja nilikuja kuconfirm ya kwamba watu wako nanilii vizuri ni baada ya kama sio likizo ile ilikuwa sijui ni kitu gani, unaweza kuona watoto walikuwepo pale, walikuwa wanakula pamoja na kina nani Tiffah pamoja na Nillan, yes, wanapika pamoja wale watoto, nikapata kujua oh, kumbe hawa huwa wanaenda SA.
Yani Ilani pia ni familia iko karibu kwa kifupi.
Yes, nikawa nimegundua ya kwamba kumbe hawa sema tu Zari hapendi kuwa posti posti ile sana kama anavyomposti nani Tiffah na Nillan. Yeah.
Mimi nadhani pia sio kwamba hapendi kwa posti, isipokuwa mara nyingi Zari kwanza tunafahamu kwamba Princess Tiffah ndo mtoto wake pekee wa kike.
Yes, by the way, yeah.
Yeah, na inatokea hiyo na kuweza kumfanya awe moja kati ya watu wake wa karibu, shoga zake, rafiki na kila kitu,
Wa karibu kabisa. Absolutely. Lakini pia kwenye suala la kwamba kwa nini yani Zari labda yuko karibu sana na Tiffah, yes, ehe.
na watoto wa Diamond Platnumz kwa kifupi.
Ameweza kufanya interviews nyingi tu kuhusu swala hili, lakini aliweza kuweka pia wazi kabisa ya kwamba jamani, iko hivi kwa sababu mwanzo si unajua zilitokea vurumai za hapa na pale kuhusu watoto na nini, ikafikia mpaka kupelekana sijui mahakamani, sijui ndo ustawi wa jamii.
Ndio.
Ustawi wa jamii unapahitaji
Ni mimi nadhani kwa kifupi waliweza kutafuta haki za watoto kwa ajili ya malezi na vitu vingine.
za watoto. Ehe, na ndipo sasa ikashauriwa watoto wabaki wapi kule, Zari aliweza kufanya hivyo, na kwa vyovyote vile lazima angefanya.
Ni kutokana na umri pia watoto.
Yes, wa watoto. Kwa hiyo kile kitendo tu kilichotokea pale na zile si unajua hasira na hisi za mapenzi, like why katoka kazaa, ehe, katoka kazaa, and then si mpya wa watoto, si anaweza kuzaa, azae wengine, azae wengine, yeye si nanili.
Ni kukomoana fulani.
Ndo unaweza ukaona Zari pia aliweza kuongea ongea sana maneno ambayo like unajua kabisa huyu mtu anaumia ujue.
Ana kinyongo cha ndani kwa ndani.
Yeah, anaweza, lakini kama mwanamke mwenye mapenzi ya dhati aliyekuwa, ukiweza kuangalia Zari ni mtu mkubwa ujue. Mi naweza kusema ukiacha tu kiumri, mi naweza kusema Zari alikuwa mkubwa kuliko hata Diamond.
Ni kiumri ni mkubwa. Yeah, sio alikuwa ni mkubwa.
Sema ni yes, yani ki uwezo, alikuwa na uwezo mzuri tu, sio kwamba eti alikuwa na shida zile njaa njaa kama mwanamke yeyote wa Kitanzania ambaye anaweza akaenda kwa Diamond kwa ajili ya kupata kitu, si unajua. Lakini Zari alikuwa na vitu vyake na nini, kwa hiyo alikuwa pale kwa ajili ya mapenzi, alafu mtu anakuja kukufanyia vitu ambavyo sivyo, lazima utakuwa na kitu. Kwa nadhani ile pale iliweza kuwa ni sababu pia ya Zari kusema mimi nabaki na watoto wangu, anti una uwezo wa kutafuta
Ni wanakuambia kwamba amehamishia mapenzi ya baba kwa naye.
kwa wanae, yes kabisa. Kwa hiyo that's it.
Bwana, mimi nadhani the big point imeipata. Right now naomba niwaage niwaache, lakini still bado story ni nyingi zaidi kupitia hapa ndani ya HBTV. Niwasisitize tu kwamba hakikisha umesubscribe na umebonyeza alama kikengele kwa sababu story zimekuwa ni nyingi sana mjini, lakini hapa ni sehemu pekee ambapo we give you 100% confirmed information na tupo kwa ajili yako pia. Miss P,
Oh, yeah, mi napenda ujue guys, support us. Yes, tunaomba yani mfanye mwezavyo mtu support wapenzi wetu. Yani make sure umesubscribe hapo, umeturn on ile kikengele kile pale kata umekibonyeza, alafu twende pamoja. By the way, tunatumia Instagram pia Billy, ni HB_hasbillion kabisa. Follow us guys, follow us, follow us, follow us.
we are out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.